Katika jambo ambalo watu wengi kidogo limekuwa likiwapa shida na hasa wanafunzi ambao wapo kwenye final year ni kwenye upande wa project za ICT. Na project hizi mara nyingi zinahusiana na system. System inaweza kuwa ni application ya Android au website au ni system ambao unatumia devices ambazo ni physical devices hizi ambazo unatumia vifaa mbalimbali. Sasa system proposal manake ni nini sasa basi? Manake ni kwamba unataka utuambie sisi system yako inaenda kusolve matatizo gani katika jamii, kwa sababu kweli una wazo zuri na huenda system yako ni nzuri sana sana, lakini ile namna ambayo utatueleza sisi tukakuelewa ndio inaitwa nini? System proposal. Inakuwa nini? Inakuwa katika na standard, na hizo standard zinaitwa data model. Katika system proposal ni kwamba pale ambapo nataka kutuambia nataka tutengeneze system fulani, labda ni final year project au ni chochote, lazima uje na problem. System haitakiwi kufurahisha tu, lazima kuna problem inaenda kwa solve katika jamii. Sasa kwenye introduction, manake hii itakuwa ni document au ni report, manake proposal. Introduction part utaandika utangulizi. Hapa maneno yanakuwa hayapo limited. Unaweza kaandika labda pengine software ni nini maana yake, na umegundua wewe kuna tatizo gani katika jamii. Hiyo ni kwenye kipengele cha problem una just kama una specify tatizo lililogundua ni nini. Labda pengine umegundua labda pengine labda hizi mashine za kutolea risiti za electronic zinauzwa bei ghali sana, zinaenda mpaka milioni ngapi moja na kitu. Kwa hiyo nataka utengeneze application ya Android ambayo mtu ana install kwenye simu yako inatengeneza receipt afu unaiprint kwenye printer ya kawaida. Umegundua wewe hiyo ni solution. Sasa ni solution against kitu gani? Problem gani? Problem ipi iliyokuwepo? Labda watu wengi wanashindwa ku afford zile nini mashine za kutolea risiti za malipo wanazotumia wafanyabiashara zinauzwa bei ghali. Sasa hiyo ni problem. Unaisolve vipi? Maana una complement ile system iliyokuwepo. Kucomplement maana yake unatengeneza chako ambacho kitakuwa na unafuu. Kwa hiyo kwenye problem specification ni kwamba unaonyesha kwanza system ambazo zipo zinafanya kazi, na hiyo system ambayo unataka kuitengeneza wewe ina complement eneo gani? Yaani ina add kitu gani cha ziada? Kwa sababu tunasema system hamna ngeni sasa hivi, nyingi zimeshatengenezwa. Sasa wewe ambao unakuja kuitengeneza wewe ina add knowledge gani au ina add functionality gani? Labda unataka kutengeneza system ambayo itakuwa ina track location. Wametengeneza watu sana hizi, tena hasa za Android. Ukitaka kujua maeneo ya karibu kuna hoteli wapi, unaingia kwenye application unatafuta. Zipo nyingi. Sasa hiyo unaotengeneza wewe, kwanza umegundua tatizo ni nini? Labda tatizo mtu anakuwa anatumia muda mwingi kuuliza uliza watu kwamba hapa hoteli ipo wapi na nini, pengine ndo tatizo. Sasa against tatizo hilo wewe unalisolve vipi? Una complement vipi? Kwa hiyo ili uonyeshe unalisolve vipi, unaonyesha system zilizokuwepo zina solve vipi hilo tatizo na wapi zimekwama au wapi zina challenge kwenye kusolve tatizo hilo. Alafu yako wewe ina complement pale ambapo zile nyingine zimekwama. Kitendo hicho utakuwa umefanya problem specification, yani umeonyesha tatizo, alafu umefanya justification, umejustify hilo tatizo litakuwa solved vipi. Kwenye hii sehemu ya problem specification unaweka references. Reference unaweka hapa ni citation na data. Lazima uwe na data kwa sababu huwezi kutuambia tatizo ni hili, nitaenda kulisolve vipi, alafu tatizo lenyewe kumbe haujaonyesha ushahidi kwamba hili tatizo kweli lipo. Kwa uwe na ushahidi wa kimazingira kwamba tatizo lililokuwepo ni hili, pengine wa kimazingira, labda unataka utengeneze mfumo ambao utakuwa unafanya kazi fulani fulani. Kwa nini unatengeneza? Problem ni hii. Wewe unaenda kucomplement wapi na complement hapa. Sasa pale ambapo una complement na hilo tatizo ambalo umelionyesha, tatizo hilo liwepo kweli kwenye jamii, na ili uthibitishe kwamba lipo, uweke evidence. Evidence inaweza kuwa ni ya kimazingira ambayo inakubalika kwa macho, reasonable tu. Sasa kwenye upande wa literature review ni kwamba Onyesha wengine wamefanya nini. Unapitia ripoti mbalimbali. System nyingi zimetengenezwa na tayari ripoti zao zipo. Wao wameonyesha nini, wamefanyaje? Japo si cha muhimu sana kwenye project za nani. Kisha nakuja kuonyesha proposed system itaenda kuimplement, kucomplement vipi matatizo yale ambayo yameexist kwenye jamii. Sasa kwenye proposed system unaonyesha itafanya vitu gani vya msingi sana, tunaziita ni functional requirements na non functional requirements. Functional requirements ni zile moduli zote ambazo kwenye software zitakuwepo ambazo zina offer, yani hiyo system ina offer, ambapo bila hizo module hiyo project inakuwa haina maana tena. Non functional requirements ni requirements zote ambazo hata kama zisipokuwepo system itafanya kazi. Kwa mfano, umetengeneza mfumo ambao labda unahifadhi taarifa fulani fulani, labda za inventory za mauzo katika supermarket. Kwani kuna ulazima wa kuweka CSS? Kwani usipoweka CSS ile system haifanyi kazi? Inafanya kazi, isipokuwa tu urembo wa macho hakuna. Kwa hiyo kumbe ile ni design sasa. Kuweka rangi haina maana yoyote kwa sababu haina uhusiano na data na database. Sasa haina uhusiano, ili user aweze kuwa comfortable akiwa na CSS pale website yenye CSS. Kwa hiyo ile ni non functional requirement, hata isipokuwepo system ita functions. Pia kuna security, pia ni non functional requirement security, kwani password zisipokuwa encrypted system haifanyi kazi? Inafanya kazi. Changamoto itakuwa ni mtu anaweza kaingia mtu yoyote kwa sababu hamna encryption. Hiyo ni non functional requirement. Kwa hiyo kwenye proposed system kwanza unaonyesha system yako inaenda kufanya kazi zipi, hizo zitakuwa ni functional requirements. Alafu hiyo system yako wewe utaiweka katika security kiasi gani, yani user ataingia sijui kwa username, kwa password, sijui encryption, password zitakuwa encrypted. Hizo ni non functional requirement. Sijui kutakuwa na rangi fulani, hiyo ni bootstrap. Hizo ni non functional requirement. Kwa kwenye proposed system unaonyesha hii ambayo inaenda kutengenezwa, kwanza inaenda kusolve tatizo fulani, pili itaenda kufanya kazi fulani, ndio functional requirements. Tatu itakuwa na design na security za aina gani. Kisha unakuja kwenye main objective. Kwenye main objective unajaribu kuonyesha dhumuni kubwa hasa la wewe kutengeneza hiyo program ni nini hasa, dhumuni, yani kile kiini cha kutengeneza hiyo software, hiyo project kuirun ni nini. Na mara nyingi kwenye main objective inakuwa ni single what statement, inakuwa ni single statement. Kwa hiyo kuna template hapo nimeweka kwenye description, utaangalia main objective inaandikwaje. Kwa hiyo the main objective ni ku create information system itakayo automate kitu fulani, itakayofanya kitu fulani, ndio main objective. Then specific objectives ni vile vitendo vyote au matukio au kazi ambazo kutokana na hizo kazi zitaweza kufanikisha main objective. Sasa main objective ni kubwa, ni scope kubwa sana. Main objective ni kutengeneza information system ambayo itasolve tatizo la location. Mtu kuwa identified kwenye location yake yupo wapi, labda ndio umegundua wewe ndio tatizo, ndio main objective. Kwa main objective yako ni nini? Kutengeneza information system ambayo itasolve hiki hiki na hiki, ndio main objective. Sasa hilo ni tatizo kubwa, ni scope kubwa. Sasa kwenye kutengeneza hiyo information system ya kusolve tatizo, utafanya vitu gani ndani yake? Hivyo vitu ndio vinaitwa specific objectives. Kwanza uta collect data, utafanya of course data exploration, uta explore data, utazichambua zile data kwa undani, umeona, utazifanyia analysis. Utakuja kwenye detailed design, utafanya design ya system, utadesign michoro, system itafanya kazi gani na kazi gani. Cha tatu utaitengeneza hiyo system. Kumbe ukifanya hivi vitu utaweza kuachieve hiyo main objective. Hapa narudia tena, specific objectives ni vile vitendo vyote, taski zote ambazo ukizifanya hizo taski, ili lengo ambalo ni main objective itakuwa limekamilika. Tumesema mfano main objective ni kutengeneza information system itakayosolve tatizo fulani na fulani na fulani. Sasa ili utengeneze hiyo system itakayosolve hayo matatizo, utafanya vitu gani ndani yake? Lazima ucollect data, lazima ufanye analysis ya data. Ku collect data manake unakutana na wale stakeholders wa mfumo huo ambao wataitumia, unakusanya mawazo yao, system iweje, Wanapenda rangi gani na nini, constraint mbalimbali mnajadili hapo, unafanya specification, una collect data. Kwa hiyo kumbe kutengeneza system lazima uanze na zile system process, design process. Design ya kwanza data collection, ya pili unakuja sijui design, implementation, sijui nini. Kwa hiyo kwenye kutengeneza system ni main objective. Specific objective manake nitafanya data collection. Nitazi analyze data, kisha nitakuja na design, nitakuja na ER diagram, nitaonyesha system yangu inafanya vipi kazi na nini. Hizo ndo specific objective na hazitaki kuzidi nne, kwa sababu kila specific objective moja ina take long time sana. Kwa data collection inachukua muda, kukusanya requirements ili ndio ugundue system itafanyaje kazi. Kinachofuata ni methodology. Utatumia methodology, of course hapa ni kuna quantitative na qualitative. Sasa quantitative ni kwamba hii inajumuisha kwenye specific objective zako zile. Kama objective ya kwanza ni kufanya data collection, utatumia methodology gani? Kuna quantitative data collection, zipo methods zake, na kuna qualitative data collection methods zake ni tofauti. Ukasema specific objective ya pili ni kufanya data analysis, kuchambua yale mawazo ya wateja wanaotaka mfumo. Unapochambua utatumia methodology gani? Utatumia hiyo quantitative au qualitative? Labda ukagundua kwenye kuchambua, maana tunafanya analysis. Kwenye kufanya analysis utatumia methodology gani? Kuna models mbalimbali zinazotumika katika quantitative, zipo, kuna regression, classification na nyinginezo. Kuna models zinazotumika katika qualitative. Qualitative of course mara nyingi unaangalia tu. Kwa methodology yenyewe ina apply kwenye specific objective. Yaani kwa maana hiyo sasa kila specific objective lazima uionyeshe utaifanikishaje. Kama ni nne utasema nitatumia methodology hii. Na kwa nini utumie methodology hiyo? Inachofuata ni structured analysis as well. Sasa hapa ndo unachora michoro mbalimbali. Michoro hiyo inaonyesha system itakuwa na tabia zipi, ita process vipi data. Katika hii michoro kuna michoro ambayo ni physical na logical. Kwa pamoja tunaziita ni data models. Katika data models kuna data models zinazotumika katika project za networking, kuna project za website, kuna project za civil engineering of course. Sasa inategemea na wewe system yako, kwa sababu hata system za ICT kuna system nyingine ambazo hutengenezi website lakini ni ICT. Kwa mfano kama ni project ya kuinstall network, local area network, ile ni project. Sio lazima ikawa ni ya website. Kwa hiyo michoro utakayochora pale ipo model yake hapa ambayo utaitumia. Kwa mfano kama flowchart, flowchart ina apply kote. Unaweza kama una website unatumia flowchart. Kama ni project ya kawaida ni flowchart. Step by step problem inakuwa solved vipi? Kuna state transition, hizi zinaitwa data models. Kuna data flow, hii ni physical data model. Inaonyesha sasa user mpaka anakuja kulog in anapita wapi na wapi, data zinatembeaje kwenye system. Kuna class diagram inaonyesha relationship, inaonyesha inheritance baina ya class, na hii ni physical model data diagram, class diagram. Kuna use case. Use case yenyewe inaonyesha process gani inafanyika na actor gani, yaani mimi admin nitafanya nini kwenye system, student atafanya nini, instructor atafanya nini, vile ambavyo atakavyovifanya vile vile ndo functional requirements. Kwa kwenye class diagram unaingiza functional requirements. Uruhusiwi kwenye class diagram kuonyesha hapa mwanafunzi ata log in au hapa instructor ata log out. Zile sio functional requirements. Pale nyuma nilizungumza kuhusu functional requirements. Ni zile moduli zote ambazo system ina offer na kwamba bila hizo moduli system haina maana. Sasa hizo functional requirements ndo zinaingia ndani ya system ambayo haiendi ku solve tatizo katika jamii, hapana.
Tunatengeneza use case.
Kwa hiyo kwanza kabisa lazima uanze na introduction, problem specification, onyesha tatizo, alafu justify tatizo lako ambalo hilo umelionyesha kwa kuonyesha kwamba hili tatizo lipo kweli na kutoa ushahidi kwamba hilo tatizo nilipo kwa kutumia nini, citations mbalimbali na nini na ushahidi wa kimazingira. Kwa hapo utakuwa umefanya nini? Umeonyesha tatizo. Kwa hiyo system mara nyingi tunatengeneza ambazo zinaenda kusolve tatizo. Njoo sasa uonyeshe. Hivi kuna wengine ambao wameshafanya system kama hizo? Hiyo ni literature review. Kama zipo zionyeshe pia.
Na wao wamezifanyaje na zina changamoto zipi. Kwenye problem specification unapofanya justification, uonyesha tatizo lina affect vipi community, yani ndio maana wewe unatengeneza system, alafu njoo uonyeshe importance of the project. Project yako ina faida gani sasa? Yani itakuwa na faida endapo utaonyesha problem ile na ukajustify, kisha unaonyesha sasa proposed system yenyewe itasolve hichi hichi na hichi. Sasa main objective ndio hicho nilichosema, hasa hasa wewe kinachokupelekea utengeneze system ni nini? Alafu kwenye specific objective unaonyesha hiyo main objective utai achieve vipi, ambapo kila specific objective moja utaonyesha utatumia methodology gani kwenye data collection na analysis. Alafu unakuja kuonyesha vipi system ita behave, itakuwa na functions zipi. Structured analysis ni michoro. Kama ni website, maana utachora nini? ER diagram au data flow au hata use case na yenyewe, na mara nyingi inatumika ER diagram na use case. Mara chache inatumika class diagram na data flow diagram. So kama system ni complicated, mara nyingi inatumika data flow ili mtu aweze kuelewa vizuri zaidi na nini. As well as humo humo ndani ya hiyo structured analysis unaweza ukaweka nini, project yangu itachukua mwaka mmoja. Lazima useme product hiyo project itaenda mpaka lini iishe, mwaka mmoja. Kivipi kama mwaka mmoja? Yaani sababu zipi zimepelekea ufanye hiyo project iishe mwaka mmoja? Maana hausemi tu yani hausemi kwa kujifurahisha kwamba itaenda mwaka mmoja. Kuna vitu vya kupima. Vya kupima ni nini? Ni zile task, kila task itakao, kila page utakayotengeneza, page ya login, page ya log out, dashboard, sijui nini. Kila page itachukua muda gani? Kila kipande fulani cha code kitachukua dakika ngapi kukitengeneza? Sasa hizo zote hizo unazionyesha katika mchoro kwamba project hii itachukua mwaka mmoja. Kwa nini? Kwa sababu login page itachukua siku 3, sijui registration page itachukua siku 4, testing ya system itachukua siku 5, implementation ya system itachukua wiki moja. Sasa hivi vyote ukivicombine unaitengenezea nini? Timeline. Ndio hiyo inaitwa product evaluation and review techniques, ambayo yenyewe inaonyesha a schedule, scheduling time ya project na task. So hizi task zitaonyeshwa kwenye product work breakdown structure, alafu timeline ya project itaisha lini itaonyeshwa katika product evaluation and review technique. Hiyo system kama ina involve business process kuzimap kwenye system moja, utatumia event processing chain data model. So sasa kwenye video ambayo tutaiupload, ambayo tutaiweka link hapo, ukikliki tutaenda kuanza na hii use case na class. Muda ukiruhusu na entity relationship diagram. Lakini kuna hii video ya product evaluation and review technique nimesha upload hii pet. Na kuna nyingine ni inaitwa critical path method, eh? Kuna critical path method. Zote hizo nimeshaziweka katika YouTube, unaweza kuziangalia.